Nazungumza na Justin Mwakitalima, mimi napenda kumwita comrade. Vitu ambavyo ananiambia yeye huaga mara nyingi vinatokea, sijui ana jicho gani. Tuzungumze naye kuelekea mchezo wa Simba ndani ya Agosto. Ndugu yangu, uko vizuri?
Niambie Mpenja TV Alwatani, kwanza hongera mwanangu. Naona mtu wa kwanza unashika maiki na madigrii yako. Umetisha, una hatari.
Na balaa.
Mpenja TV najua wanazidi kuwasogeza mbali.
Asante sana.
Niambie ndugu yangu.
Tumezungumza mara nyingi nikikuuliza vipi kuelekea mechi hii, jicho lako linaonaje? Unaniambia na mambo yanatokea. Haya, hawa Angola wakoje huku, mnaona vipi?
Mimi nataka nikwambie, kama umeshindwa kunywa chai asubuhi, huwezi kunywa chai mchana. Hatutaki kuongea, mpira uchezwi chumbani wala jikoni wala sebleni. Mpira unachezwa uwanjani. Tukutane Lupaso Jumapili, watu ndio watakapoangalia ukubwa wa Simba, kwa sababu tumebaki sisi tu kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania na kuiweka nchi kwenye mikono salama kwenye mpira. Na
Mara hii mnasema mmebaki nyinyi tu.
ndio wakubwa, wengine wameishaumaliza mwendo. Hivi tunasubiri kupokea msiba kutoka Sudani. Sijui tutazika huko huko Sudani au tutazika Tanzania. Lakini nataka nikwambie, mnyama anaingia makundi. Agosto nyumbani tumewapiga bajaji. Sasa wakileta vurugu tutawapiga tena bajaji. Wakileta ujeuri tutaongeza goli mbili. Tunaingia makundi kwa kishindo tukiwa tumewapiga Premio di Agosto goli 5.
Unakumbuka nini ukisikia hatua ya makundi? Kipi kinakuja kichwani?
Kuna kitu kinaniumiza kidogo. Kuna timu moja inaitwa Jwaneng Galaxy. Walikuja kupindua matokeo, lakini trip hii afe Masai afe Mang'ati kitaeleweka Lupaso. Ninataka kukwambia watakwenda kukutana na Magician, watakwenda kukutana na Okla, watakutana na Jenerali Moses Phiri, watakutana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, watakutana na beki Dhalan Enoki Nonga Baka, watakutana na Ngosha Zedon Kennedy Wilson, huku pembeni yuko Babu Onyango.
Eno Kinonga baka.
Watala tunamwambia kaa utulie kwanza. Watakwenda kukutana na pasi 350 kilomita 880, hatari nusu na robo. Nunua tiketi na kwambia uliopo popote, njoo uangalie pila biliani, pila minyamanyama, pila kachori, pila karoti. Hatutaki pila gwaride, tunacheza pila Agosto.
Pira?
Pila Agosto. Yani wakishika bunduki sisi tunapiga jegeje tu. Ganganganganga. Yani Simba na mipira yote kuna pila jegeje. Wanajeshi wake tunawapigaga lile pila gwaride. Tukikutana na Dodoma Jiji tunawapiga pila mapato. Letera tunakusanya kodi. Kwa hiyo KMC tukikutana nao wale ni kodi, wanajiita pila spana zama uvunguni.
KMC kodi.
Tipu wamejitahidi sana, wamedraw na Simba mpaka leo wanashangilia. Wamedraw na Simba. Kwa hiyo nchi hii imebaki na lidude likubwa. Hivi kuna watu wako makundi, kila mtu ana haha, naomba nisikutane na Simba. RS Berkane wana haha, Raja Casablanca wana haha, El Masry wana haha, sijui wale nani El Setifu wana haha, JS Saoura wana haha, wanasema huyu mnyama wa tripu hii anaga msalie mtume. Unapigwa nyumbani kwako, unakuja unapigwa huku nyumbani. Hatuogopi dudu wala mende. Tukutane Lupaso mapema tu.
Chama kwenye mechi iliyopita dhidi ya Nkana, wakati ule mnatinga hatua ya makundi, aliperform vizuri na aliwaingiza Simba hatua ya makundi. Ni kama ameanza vizuri hivi kwenye mechi yenu na De Agosto. Safari kama naye anakuja kumaliza ile, macho yako naona kama mimi, unakumbuka?
Mimi niseme tu Mpenja TV, aliyemleta Chama Tanzania hii, mlango wa pepo uko wazi. Aliyemleta Chama Tanzania hii, mlango wa pepo uko wazi, na akinikuta pale mlangoni mimi nitamwambia pita, una baya, nenda mwanangu.
Peponi moja kwa moja.
Maanake
Pepo yako.
Chama hana mpira wa kufundishwa, Chama ana mpira wake. Lakini naye Chama baada ya mechi hii na kwenda kumfungulia mashtaka, ana kosa la jinai.
Lipi hilo?
Huwezi kuwalambisha wenzio minyasi kila dakika. Mtu anakuja mara kalamba nyasi alafu mtu mzima kwenye uwanja wa nyumbani, ile ni udhalilishaji. Kwa hiyo Chama nitamhukumu, nampeleka mahakama ya sheria na haki za binadamu. Huwezi ukawalambisha watu nyasi wakati nyasi za kuchezea, we unaenda kuambia watu walambe nyasi. Huu sio mpira. Hapana, Chama anawakosea watu, udhalilishaji.
Udhalilishaji.
Alafu na yule Okra yule, yule Okra yule Magic, yule Okra yule, kuna lijitu litakuja kufa hapa Tanzania.
Okra Magic.
Alafu watu watakuja kusema wamenunua mechi, watatuonyesha maduka.
Ila mimi niwaombe tu, leo wageni wanaingia, wale wenzetu vihelehele wa kwenda kuwapokea wageni, tunaomba wakawapokee, na sisi tutawasaidia kwenda kuwasindikiza Premio di Agosto wanapoondoka. E bana, unakumbuka lile vibe la Malawi? Basi lile vibe tulishindwa kulifanya Angola, tulikuwa tunaogopa mijegeje, tulikaa tulitulia Angola. Ila trip hii tutakumbana hapa Mkapa.
Ankali Juma Ramadhani Mgunda, ukimuuliza Ankali boli linatembea, anakwambia Ankali namshukuru Mungu linaenda.
Laenda Mgunda akwambia goli laingia hilo, laenda. Juzi Mgunda anamwambia Chama, kaka, kama wapiga huku piga kulia. Chama asema piga kushoto. Anamwambia Okra, nipige vipi? Mgunda asema ona, laingia la tatu sasa. Nini? Jigoli.
Ankali huyo
Aye, Ankali anakuambia wewe Kibu piga jishuti. Kibu naye apiga jishuti, du.
laingia.
Laingia. Mpira jamani, Simba tamu. Vaa jezi ya mnyama. Mimi nalinga kwa sababu ya bilioni 26 na nukta na ya kutolea Mbeti. Hatari sana mwanangu, ukimwona mwana Simba mwembamba huyo ametoka upande wa pili ndo amekuja Simba kuja kupata raha.
Watani wapinzani wenu wanakuja saa 10 ya jioni hii alasiri. Watani wanaondoka saa 10 alfajiri wanaenda Sudani. Una habari hiyo?
Kaka, kaka. Wameumaliza mwendo.
Watani?
Wameumaliza mwendo. Yaani sasa hivi wamepanga tukimfunga Simba tarehe 23 tunaingia makundi. Pambaneni mtaishi hayo. Wanasema wanamfunga Simba tarehe 23 wanaingia makundi. Na mimi nasema wakitufunga tarehe 23 wanacheza fainali klabu bingwa.
Safari hii utaiweka wapi sura yako shehe wangu ukifungwa?
Safari hii wametengeneza jezi za kuingia makundi. Wameona wameumaliza mwendo, jezi wamezibadilisha. Kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Jamani, mbona mnatufanyia hivyo? Hebu tuache basi mambo haya. Wewe unanunua nepi wakati mtoto bado hajazaliwa? Je, Mwenyezi Mungu akichukua kiumbe chake? Unanunuaje nepi wakati mtoto hajazaliwa? Wametengeneza majezi, tunaingia makundi. Leo hii wamefuta yale makundi, wameandika kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Mubarikiwe, muendelee hivyo hivyo na kumbukumbu zenu, kwa sababu ni watu wa kumbukumbu, waendelee kuwa na kumbukumbu zao.
Mwakitalima, nikushukuru, nikutakie safari njema.
Pamoja sana, vaibu kama lote. Tukutane Lupaso.
Nikushukuru ambaye umenitazama. Kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.